Karibuni katika mrejesho mwingine kuhusu hali ilivyo nchini Tanzania kuhusiana na Janga la Korona. Sasa taarifa fupi niliyonayo ni kutoka kwa mmoja wa madaktari wa hospitali ya KCMC ambaye anaeleza kwamba madaktari KCMC wameanza kugoma kufanya kazi kutokana na ukosefu wa PPE za kuwakinga dhidi ya kirusi kipya na hatari zaidi. Hii inakuja kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa wenye dalili za korona. Daktari huyu anaendelea kusema anapaza sauti kwa madaktari nchi nzima kutoa msimamo thabiti. Kadhalika anaendelea kusema kwamba Wizara ya Afya, anaiuliza Wizara ya Afya, kama tusipowalinda watu wa huduma wetu, nani atawatibu wagonjwa? Akifa daktari mmoja ni pigo kwa wagonjwa elfu kadhaa. Hebu toeni special gowns, leteni PPE za kutosha, tunayapenda maisha yetu pia. Kadhalika daktari huyu anatoa wito kwa madaktari wote nchini Tanzania, manesi, watumishi katika maabara, wafamasia, wafanyakazi katika vitengo vya mionzi na sauti kuungana kwa pamoja, kwa sababu maisha yao, yani madaktari na matabibu na watu wa huduma za afya, yana thamani. Na tayari anaendelea kusema kwamba tayari watumishi wa afya wameanza kuugua na wengine kupoteza maisha, na akilaumu Wizara ya Afya kuwa haijali, lakini huenda wakipaza sauti serikali itajali. Anaendelea kusema kwamba lengo letu sio kukataa kuwahudumia Watanzania, maana tuliapa kuwahudumia. Lengo letu ni kuijulisha serikali kuwa sayansi haipaswi kupuuzwa. Tulienda shule kusoma ili kuja kutoa huduma kwa viwango stahiki, ikiwemo katika mazingira yanayolinda uhai wetu na wagonjwa. Anamalizia kwa kupendekeza alama ya reli mpaka afe nani, ili alama hiyo itumike kuishinikiza serikali kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Kirusi hiki kina, anahitimisha kusema kwamba kirusi hiki kina undergo mutation. Maana yake ni kwamba kinabadilika kutoka katika hali moja kwa hali nyingine, na mabadiliko haya ni yanahatarisha zaidi uwezekano wa kudhibiti kirusi hicho. Na sasa kuna type zaidi ya moja ya mutated virus. Wataalamu wa afya tunayajua haya, kwa nini tukae kimya? Kwa hiyo huyu daktari ambaye nimekutana na taarifa hizi huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, anawahamasisha madaktari wengine kuchukua hatua stahili dhidi ya uzembe unaofanywa na serikali katika kushughulikia swala hili. Lakini pia anatoa wito kwa serikali kufanya jitihada za kuwapatia vitendea kazi watumishi wa sekta ya afya na kadhalika. Pamoja na habari hii, jana pia nilipewa taarifa kwamba miongoni mwa changamoto zinazokabili swala la korona Tanzania ni pamoja na ukweli kwamba katika lile wimbi la kwanza, ile kati ya mwezi April hadi Juni hivi, ambapo baadaye serikali iliamua kupuuza uwepo wa korona, kuna madaktari, manesi na watumishi wengine wa sekta ya afya ambao walipelekwa kwenye kambi maalum za kuhudumia wagonjwa wa korona, lakini na kwa makubaliano kwamba kulikuwa na posho ambazo walistahili kupewa. Sasa taarifa nilizozipata jana ni kwamba posho hizo hazijawahi kutolewa mpaka muda huu. Kwa hiyo kadri korona ilivyodharauliwa ndivyo ambavyo watumishi wa sekta ya afya nao walipuuzwa. Na hii ni changamoto kwa sababu kwa muda mrefu, takriban katika muda wote wa utawala wa serikali ya Magufuli, majigambo yamekuwa zaidi katika mambo ya barabara, ununuzi wa bombadia na vitu kama hivyo. Lakini uwekezaji katika sekta ya afya kweli ni mdogo, na inaelezwa kwamba hali ni mbaya katika takriban hospitali zote, hususan kubwa, kwa sababu kuna idadi kubwa ya wagonjwa, lakini pia vitendea kazi ni hafifu, kwa sababu wagonjwa wa korona wanahitaji kuwekwa kwenye ventilators, zile mashine za kusaidia kupumua, na taarifa zilizopo zinaeleza kwamba mashine hizo ni chache, sio tu ni chache, lakini zipo katika hospitali chache tu. Lakini pia kuna msongamano wa maiti katika vyumba vya kuhifadhia maiti, na handling nzima ya mgonjwa aliyefariki kwa korona inahitaji uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya. Sasa hizi ni changamoto ambazo serikali imekuwa ikizipuuzia na vipaumbele vimekuwa vimeelekezwa sehemu nyingine. Kadhalika, kinachoweka pengine mazingira magumu zaidi ni ukweli kwamba serikali imeendelea kufanya mzaha kuhusu swala la corona. Kama mnavyoshuhudia, Rais Magufuli amekuwa akiendelea na ziara zake. Majuzi alikuwa Morogoro, ambapo katika ziara hizo anakutana na kutakuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu, na watu hao wanaokusanyika hawavai barakoa, hakuna social distancing. So kwa hiyo katika mazingira ya kawaida yayumkinika kusema kwamba Rais Magufuli anaieneza korona kwa makusudi, kwa sababu huu sio wakati wa kufanya ziara. Kuna umuhimu wa rais kwenda kufungua kiwanda kinachoweza kufunguliwa na mkuu wa mkoa au waziri. So kwa hiyo ukiangalia dhamira za hizi safari zake, hizi ziara zake anazofanya, kwa kweli ni kujaribu tu kuwahadaa Watanzania kwamba korona sio tatizo la kutisha. Lakini kwa upande wa pili, Watanzania wenyewe nao ni kama ni vigumu kwa kweli kueleza. Jana nimeangalia kwenye YouTube, nimeona kulikuwa na concert ya msanii huyu Koffi Olomide, na ukumbi ulikuwa umejaza hapo Mlimani City. Sasa unaweza ukajiuliza, hivi hawa watu wanafanya mzaha au hii korona inafanywa mzaha? Kwa sababu vitu kama hivi ndio pia vinachangia kuwapa jeuri watu kama kina Magufuli kufanya hayo wanayotaka kuyafanya. Lakini angalau juzi nimeweka taarifa kwenye channel hii ya YouTube kwamba yeye Magufuli pamoja na watendaji kadhaa wa serikalini wameshapatiwa chanjo ya korona, na chanjo hii ya korona ilitoka China. Ile kuna ugeni wa kimataifa ulikuja ukafikia kule Chato. Ugeni ule ulikuja pamoja na chanjo ya korona ambayo huyu bwana ameshaipata pamoja na watendaji wake wa karibu. Na ndiyo maana anakuwa na jeuri ya kuzunguka hovyo, kuzurura hovyo, kwa sababu anaamini kuwa hawezi kupatwa na tatizo hili. Maana kwa wenye kumbukumbu nzuri wanakumbuka kwamba katika ile awamu ya kwanza ya korona huyu bwana alijifungia huko Chato kwa zaidi ya miezi mitatu. Sasa unaweza ukajiuliza hii jeuri ya sasa hivi kaipata wapi? Jeuri hiyo inatokana na ukweli kuwa amepata chanjo ya korona. Kwa hiyo nilikuwa nawaletea tu taarifa hizi kuhusiana na hali inavyoendelea katika hospitali ya KCMC, na endapo nitapata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili nami nitawahabarisha. Kadhalika, endapo kuna mtu ana habari yoyote ambayo anadhani ni muhimu kuwahabarisha Watanzania na popote pale walipo, basi ni muhimu kunifikishia, nami nitaiweka hadharani, kwa sababu hatufanyi hivi kwa lengo la kuwatia watu hofu. Habari ni haki ya msingi ya kila mwananchi, kila Mtanzania, kila binadamu, na kwa kufahamu kinachoendelea itawasaidia watu kujikinga na janga hili. Basi nimalizie kwa kuwatakia siku njema na tutakutana wakati mwingine.